Yeah.
Manake nini sasa? Hata sisi yapaswa kumheshimu mtu kwa umri wake, lakini kwa cheo cha rais ni cheo kiko kikatiba na kinatutaka wote
Yeah. Yeah.
Yeah.
kutambua mamlaka iliyoko.
Yeah.
Sasa tusipotambua mamlaka tukafanya tulivyofanya, hiki tunachokitengeneza leo kuna sehemu kitatupeleka na tutashindwa
Yeah.
Mheshimiwa,
kusimama kama taifa.
umekuwa mtu wa kwanza kumjibu Gwajima official kwenye public.
Yeah. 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 Yeah.
Umejitokeza bila kujali itikadi pengine za ama kofia alizonazo.
Yeah. Yeah.
Natamani kufahamu umetumwa na Mheshimiwa Rais kumjibia? Wewe ni machawa moja ya watu aliowazungumza Mheshimiwa Rais aliwahi kusema kwamba ukidili na mimi nanyamaza, utadili na machawa wangu.
Kuna watu watakujibu, watakujibu.
Ni mmoja wao, kama sivyo msukumo umeupata wapi?
Cha kwanza ni watu tu wameshindwa kuelewa.
Yeah.
Mimi nilikwenda kuweka taarifa sawa sawa.
Yeah, kulevel scoreboard.
Kama nani?
Gwajima alivyokwenda
Yeah.
Yeah.
alijitambulisha,
Kama askofu pia kama mbunge.
alisema mimi nimekuja kuongea, siongei kama askofu, siongei wala kama mbunge, ninaongea kama raia wa kawaida.
Yeah, wala kama mbunge. Yeah. Yeah. Yeah.
Mwiba unapoingilia ndio mwiba unapotokea.
Lakini
Kwa hiyo na mimi nimekwenda kama raia wa kawaida, hilo la
Yeah.
yeah, yeah.
kwanza, kwa sababu yeye angejitambulisha kama askofu,
Yeah.
Naam.
mimi ningekwenda nikajitambulisha kama muumini.
Mimi.
Mimi naitwa Jerry Muro.
Yeah.
Kanisa lake lile halina bahasha na ahadi ya kutambua watu wanaosali.
Yeah.
Kila mtu anaweza akasali.
Yeah. Yeah.
Kwa mimi ningeenda kama muumini. Angejitambulisha kama mbunge, ningekwenda kama mpiga kura wake.
Yeah.
Angejitambulisha kama mjumbe wa NEC, mimi ningekwenda kama mjumbe wa mkutano mkuu.
Mwanachama, mwanachama.
Mimi sio mwanachama tu, mimi ni mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa,
Ni mjumbe. Yeah.
Kaa kwa kutulia.
Yeah, hapo hapo.
ambao ndio wenye mamlaka ya mwisho
Yeah.
Yeah.
ya kupitisha na kubadilisha chochote kwenye Chama cha Mapinduzi, na anayepiga kura ya kusema ndiyo tubadilishe au tusibadilishe au huyu aende apeperushe bendera ya chama katika kugombea urais ni sisi wajumbe.
Ni mjumbe.
Yeah. Na wajumbe ndio wakati ambao wanakuwa na nguvu sana.
Kwa hiyo usitweze utu wangu wa kukaa hapa.
Yeah. Yeah, yeah.
Kwa hiyo katika njia yoyote ile kati ya hizi njia tatu alizozungumza Gwajima na katika kofia zote alizozivaa kati ya hizi tatu, asingetoboa kwangu mimi kutokumjibu.
Asingetoboa.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nilikwenda kama raia, lakini lingine nilikwenda kama mtu ambaye amepata nafasi ya kuwa kiongozi,
Yeah, yeah.
Yeah.
kwa sababu moja kati ya mambo aliyokuwa anayaongelea ni mambo ambayo mimi nimefundishwa.